Mtumishi pia ameuliza kuhusu Krismasi. Sasa hebu nisaidie kwanza, nisaidie Mhubiri 1, Mhubiri 7 na mstari wa kwanza.
Mhubiri 7 aya ya kwanza.
Na mstari wa kwanza. Kwa sababu tarehe 25 sio siku ambayo Yesu amezaliwa.
Ndiyo,
Tarehe 25 imepangwa na waliopanga wameongea kwamba wamepanga. Uzuri Mungu mambo huwa anaweka waziwazi, ni watu tu ambao hawataki kusoma. Kwa sababu tarehe 25 Maria kweli amepewa taarifa ya kwamba atashika mimba mwezi wa sita.
ndiyo.
Amepewa taarifa kwamba mwezi wa sita. Kwa hiyo sasa kwa haraka haraka tuwezi tukaambiwa kwamba mwezi wa 12 ni Krismasi, lakini wenyewe waliopanga tarehe walisema kabisa kwamba wamepanga.
Ulikata.
Kwa hiyo nisaidie kwanza, kwa sababu Mungu kama Mungu haentertain habari za birthday, ni wanadamu tu na Babeli ndio wameleta mifumo ya birthday. Mungu kama Mungu ameficha siku hata ya kuzaliwa mwanawe, kwa sababu anasema mambo ya Mungu ni ya Mungu na mambo yaliyofunuliwa kwetu ni yetu sisi na vizazi vyetu.
Kumbukumbu la Torati 29:29.
Hebu soma kwanza hapo,
Kumbukumbu la Torati 29 aya yake ni 29 inasema,
inasemaje? Kimbia.
nafika hapo mara moja. 29 yake ni 29 inasema, mambo ya siri, mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele.
Ehe. Ehe. Kwa hiyo kwenye Bible hakuna sehemu iliyoandikwa kwamba Yesu amezaliwa wakati gani. Kwa hiyo sisi hatuwezi tukaongoza wala kupunguza. Sasa kwa nini hatuisherekei Krismasi? Labda ndio swali.
Ndiyo,
Kwa nini hatuisherekei Krismasi? Msomaji, nisaidie kwanza sasa hivi Mhubiri 7:1, kimbia.
ndiyo. 7:1 Mhubiri nasema, heri sifa njema kuliko marhamu nzuri, na siku ya kufa kuliko siku ya kuzaliwa.
Inasemaje? Ehe. Kwa hiyo siku ya kufa ndio ni heri kuliko siku ya nini?
Siku ya kuzaliwa.
Na ndio maana sisi tunasherehekea Pasaka kwa sababu Yesu amekufa na amesema tukumbuke kupitia Pasaka.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa hiyo hatusherehekee Krismasi.
Luka 2:19 nasema,
Sasa simama. Kwa hiyo Krismasi kwa nini tunaikataa? Kwa sababu chanzo au chimbuko la Krismasi sio kutoka kwa Mungu. Msomaji, nisaidie hicho kitabu cha Bustani ya Katekista.
niko
Kimbia hapo ukurasa wa 73. Uone waliopanga hiyo Krismasi.
hapo. Waliopanga Krismasi ni hawa.
Ehe.
Hii ni bustani ya katekista ya Kanisa Katoliki inasema, je, Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba?
Inasemaje? Ehe.
Inajibu yenyewe. Kwa kweli hakuna anayejua tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu.
Ehe. Wanasema hakuna anayejua tarehe ya kuzaliwa kwa nani?
Kwa Yesu tarehe 25 Disemba ilikuwa sikukuu kubwa kwa wapagani.
Ehe. Ilikuwa
Sikukuu kubwa kwa wapagani.
kwa hiyo historia, ukisoma historia sasa nje ya maandiko, hii siku tarehe 25 ilikuwa kuzaliwa kwa Tamuzi aliye ambaye alikuwa Mungu jua.
Ndiyo.
Unanipata? Kwa hiyo alikuwa kuzaliwa kwa nani? Kwa Tamuzi. Sasa wale wapagani baada ya dola ya Rumi chini ya Konstantini, baada ya kuongoka na kuwa Mkristo, Konstantini baada ya kuona wale wapagani wameingia kwenye Kristo, kwa hiyo wale wapagani nao wakaingia kanisani pamoja na sherehe zao na sanamu zao. Ndio chanzo cha sanamu ndani ya kanisa. Kwa Konstantini wale wapagani wakaingiza sherehe zao, na ndio maana wanasema wamekaa wakapanga siku hiyo. Kwa hiyo Krismasi sio tarehe ya kuzaliwa kwa Yesu, ni tarehe ambayo wanadamu wamepanga. Sasa kwa nini sisi hatusherekei? Wakorintho wa pili 6:14.
Wakorintho wa pili,
6:14.
Wakorintho wa pili 6:14, 6 yake na 14 inasema, msifungwe nira pamoja na wasioamini, pamoja na wasioamini.
14. Ehe. Kimbia. Tusifungwe nira. Kumbukumbu la Torati 12:30.
Kumbukumbu la Torati 12:30.
Kimbia. Kwa sababu hatuwezi tukaunganishwa na wasioamini. Kikawaida mtu anapoamini, akija kwenye kusanyiko, anapoamini inabidi afuate mafundisho ya Yesu, sio kanisa kufuata mafundisho ya upagani. Kwa hiyo kanisa lilimezwa na kufuata upagani, na ndiyo chanzo cha kubadilisha hata Jumapili. Jumapili sio siku ya ibada. Konstantini ndiye aliyeamuru watu wakusanyika siku hiyo. Kama una swali endelea kukaa hapo.
Haya, Kumbukumbu la Torati 12.
Basi sawa. Simama, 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 simama.
Haya,
Kwa hiyo asante. Kama kuna mtu mwenye swali, anaruhusiwa. Msomaji, twende kwenye mada nyingine ambapo tuone kwamba ndio chanzo cha haya matatizo yote.
niko ndiyo.
Mada ambayo tunaona kwamba ni matatizo Tuone chanzo cha matatizo. Na injili inapoingia mtaani ni lazima ikuchome. Injili inapoingia mtaani lazima ikuchome. Ukiona injili inahubiriwa wewe unafurahia, hebu mwangalie mhubiri mara mbili mbili. Je, anaweka ujumbe? Kwa sababu wahubiri wa kweli siku zote huwa wanajaribu kufunua mambo ambayo yanakera watu. Biblia imewekwa kwa ajili ya kusomwa ili kuchomwa na kuwa kwenye mstari. Lakini mafundisho ya leo unasikia kwamba eti utabarikiwa, utainuliwa. Haya sio mafundisho ya Mungu. Nisomee Mathayo 3 na mstari wa 2. Mathayo 3 na mstari wa 2. Watu wa Mungu walihubiri kitu gani? Yohana Mbatizaji alihubiri kitu gani? Na ujaribu kulinganisha sasa hivi watu wanahubiri vitu gani?
Mathayo 3:2 inasema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia.
Inasemaje? Unaona? Kwa hiyo watu wa Mungu walihubiri kuhusu toba, lakini leo inashangaa utabarikiwa, utainuliwa, unatapeliwa. Msomaji, sasa matatizo haya yanakuja kujaje?
Niko.
Tumeona kwamba Krismasi wamefanyaje? Wamepanga.
Ndio.
Nisaidie Danieli 11 na mstari wa 36. Danieli 11 na mstari wa 36.
Danieli 11 36 inasema, Aya yake ni 36.
Na mstari wa 36. Inasemaje?
Inasema hivi, Naye mfalme atafanya kama apendavyo.
Ndio. Eti?
Naye mfalme atafanya kama apendavyo. Naye atajitukuza na kujiadhimisha juu ya kila mungu. Naye atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu.
Atanena maneno ya ajabu juu ya Mungu,
Juu ya Mungu wa miungu. Naye atafanikiwa mpaka ghadhabu itakapotimia, maana yaliyokusudiwa yatafanyika.
Kimbia.
Inaendelea kusema, Wala hataijali miungu ya baba yake.
Ndio. Rudia tena.
Hataijali miungu ya baba yake. Wala yeye aliyetamaniwa na wanawake. Wala hatamjali Mungu awaye yote.
Hatamjali Mungu Endelea.
awaye yote. Inaendelea kusema, maana atajitukuza juu ya mwenyewe juu ya wote.
Kimbia.
Lakini katika mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome.
Ati?
Atamheshimu Mungu wa ngome.
Rudia tena.
Lakini mahali pake atamheshimu Mungu wa ngome.
Kwa hiyo tunaona kuna mfalme ataingia, atadharau miungu ya baba zake, ila atamsimamisha Mungu wa nani?
Wa ngome.
Wa ngome.
Ndio.
Atamsimamisha Mungu Wa ngome ambaye baba zake hawakumjua.
wa ngome.
Atamsimamisha Mungu wa ngome ambaye baba zake hawakumjua. Anapoongelea kuhusu baba zake, tunaangalia wale waanzilishi wa imani. Tunaangalia wale waanzilishi wa imani ambapo tunaona kuna Ibrahimu, kuna Isaka na Yakobo. Wao waliamini nini? Wao walimwamini Mungu gani? Wao waliamini kuhusu Mungu gani?
Ndio.
Hapo ndipo tunapotakiwa tuangalie. Na wewe ndio utajitathmini, upo katika ibada ya kweli au unatapeliwa? Hapo ndio ujitathmini, upo katika ibada ya kweli au unatapeliwa? Kwa sababu unapokuwa katika ibada ya uongo umepotea. Ni bora ule sadaka zako uende jehanamu tu umenenepa, lakini kutoa zaka na sadaka kwenye Mungu wa uongo, nawe pia utachomwa. Hakuna tofauti na anaenda kwa mganga wa kienyeji.
Ndio.
Ni vile tu mchungaji wako akwambii, kwa sababu anajua utakimbia. Msomaji, Sasa tuangalie Mungu wa baba zetu ni nani?
Niko.
Tuangalie Mungu wa baba zetu ni nani?
Ndio.
Hebu naomba nisaidie Kutoka 6. Kutoka 6 na mstari wa 3. Injili ni injili ya mwisho ambayo haitakiwi kupepesa macho.
Kutoka 6:3 inasema, Nami nilimtokea Ibrahimu na Isaka na Yakobo kama Mungu Mwenyezi.
Inasemaje? Kimbia.
Kwa jina langu Yehova sikujulikana kwao.
Kwa hiyo alimtokea nani?
Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Alimtokea nani?
Ibrahimu na Isaka na Yakobo.
Sasa nisaidie Kutoka 3 na mstari wa 6. Tuone alipomtokea Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Kutoka Kutoka 3:6 Inasema, tena akasema, Mimi ni Mungu ya baba yako.
3 na mstari wa 6. Inasemaje? Akasemaje? Rudia tena.
Mimi ni Mungu wa baba yako. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo.
Kwa hiyo kuna Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Tunaposema Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, Tunaongelea kwamba Mungu aliaminiwa na Ibrahimu ndiye aliyeaminiwa na Isaka, ndiye aliyeaminiwa na Yakobo.
Ndiyo.
Nisaidie ile 3:15 Kutoka.
3:15 Kutoka inasema, Tena Mungu akamwambia Musa, Waambie wana wa Israeli maneno haya, Bwana Mungu wa baba zenu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo amenituma kwenu.
Inasemaje? Akamwambiaje? Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Kwa hiyo kuna Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo aliyemtuma Musa, aliyemtuma Musa. Sasa huyo Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ni nani? Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo ni nani?
Ndio.
Nisaidie Matendo ya Mitume 3:13. Matendo ya Mitume 3:13.
Matendo ya Mitume
3:13.
13 inasema, Aya yake ni ya 13 inasema, Mungu wa Ibrahimu na Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, Mungu wa baba zetu amemtukuza mtumishi wake Yesu.
Inasemaje? Kwa hiyo kuna Mungu wa Isaka, Ibrahimu na Yakobo amemtukuza nani?
Ndio. Mtumishi wake Yesu.
Amemtukuza nani?
Mtumishi wake Yesu.
Kwa hiyo Yesu ni mtumishi wa nani?
Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo.
Yesu ni mtumishi wa nani?
Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo.
Sasa kuna wengine wanasema Yesu ndio Mungu Baba, wengine wanasema Yesu ndio Mungu Mwana, lakini maandiko yanasema Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo amemtuma mtumishi wake nani?
Yesu.
Yesu. Kwa hiyo Yesu anatumwa kama mtumishi. Sasa Yesu anatumwa kama nani? Nisaidie Yohana wa kwanza 4:14. Yohana wa kwanza 4:14.
Waraka kwanza wa Yohana 4:14 inasema, Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwanawe.
Inasemaje? Nani?
Baba amemtuma mwanawe.
Simama. Kwa hiyo kuna Baba aliyemtuma mwanawe ambaye ni Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, amemtuma mtumishi wake Yesu akiwa kama mwanawe. Kwa hiyo Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini leo nasikia Yesu ni Mungu Mwana. Wengine wanasema Yesu ni nafsi ya pili ya Mungu. Kwenye Biblia hakuna kitu kama hicho, na ndio maana tumeona kwamba kuna mfalme atasimamisha Mungu wa ngome ambaye baba zake hawakumjua. Atasimamisha Mungu wa ngome ambaye baba zake hawakumjua. Sasa msomaji, Nisaidie katekisi mdogo, katekisi mdogo hiyo, ile nyingine hiyo, hiyo ndogo hiyo.
Niko.
Changamka msomaji, Nisaidie, angalia ukurasa wa 42 hapo.
Niko hapo.
Kimbia, kimbia haraka sana.
Katekisimu mdogo ukurasa wake ni 42. Niko hapo. Inasema, nianze wapi? Inasema nafsi zote tatu ni sawa.
Anza juu, anza Mungu ni nani?
Inasema
Kimbia msomaji. Hiyo hiyo hapo hapo juu. Ukurasa wa 41, kimbia.
Ukurasa wa 41.
Mungu ni nani?
Inasema Mungu ni nani?
Onyesha, soma kwanza hapo nyuma hapo.
Inasema, Katekisimu ya Kanisa Katoliki inaendelea kusema, Mungu ni nani?
Inasemaje? Haya sasa soma.
Inaulizwa. Inajibu, Mungu ni muumba wa mbingu na dunia na baba yetu mwema.
Kwenye nafsi.
Ni kwenye nafsi. Mungu yukoje? Yeye ni roho tupu. Inasema
Angalia nafsi.
Nafsi tatu pamoja twaitaje? Nafsi tatu kwa pamoja twaita Utatu Mtakatifu.
Kimbia sasa, endelea.
Inaendelea mbele kusema, Nafsi tatu zote ni sawa.
Inasemaje? Simama. Kwa hiyo kwa mujibu wa andiko hilo tunaona kwamba wanasema Mungu ni nafsi tatu. Haya, nisaidie Mwanzo 22:16.
Mwanzo 22:16.
22:16.
22 16 Mwanzo inasema, Inasema 22 yake na 16.
16. Inasemaje?
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, kwa nafsi yangu, kwa nafsi yangu.
Kwa nafsi zangu, kwa nafsi zangu, Mungu ana nafsi ngapi?
Moja.
Mungu ana nafsi ngapi?
Moja.
Endelea kusoma sasa hapo.
Inaendelea kusema, Nafsi zote tatu ni sawa.
Inasemaje?
Inajibu, nafsi zote tatu ni sawa. Baba sawa na Mwana, Mwana sawa na Roho Mtakatifu.
Kwa hiyo kwa mujibu wao wanasema Baba sawa na Mwana, maana yake Mungu Baba ni sawa na mwanawe.
Ndio.
Sasa tuulize Biblia, Baba ni sawa na Mwana?
Hebu nisaidie Yohana 14:28.
Yohana 14 aya yake ni 28.
14:28, tuone Baba ni sawa na Mwana. Uone watu walivyobadilishiwa Mungu. Watu wakienda makanisani ni kuruka kwaya, badala wakae kusoma maandiko hawataki.
Inasema 24 14:28 Yohana inasema, mlisikia kwamba mimi naliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu.
Inasemaje?
Kama mngalipenda mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba, kwa sababu Baba ni mkuu kuliko mimi.
Ni nani? Kwa hiyo Baba ni mkuu kuliko Yesu, lakini hao wanasema Baba sawa na Mwana, yaani watatu wameunganika kuwa Mungu mmoja.
Ndiyo mmoja.
Wanasema watatu wameunganika kuwa Mungu mmoja. Wakorintho wa kwanza 8:6
Wakorintho wa kwanza 8:6 anasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu.
inasemaje? Fika kwanza hapo, fika kwanza hapo msomaji.
Wakorintho wa kwanza 8:6 anasema, lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye Baba, ni mmoja tu aliye Baba, aliye Baba.
Fika kwanza hapo msomaji. Mungu ni nani? Aliye soma vizuri, Baba, Mwana na Roho. Soma vizuri, labda huoni. Soma vizuri, Baba, Mwana, Roho.
Mungu ni mmoja aliye Baba.
Kwa hiyo Mungu wa Biblia ni mmoja tu aliye Baba.
Ndiyo,
Mungu ni mmoja tu aliye Baba. Sasa huyo Baba ni nani?
ndiyo.
Nisaidie. Yohana 8. Yohana 8. Angalia 58 hapo. Kimbia.
Yohana 8:58 inasema, 58 inasema, Yesu anasema hiki ndicho chakula kishukacho kutoka Yohana
Inasemaje? Inasemaje? Soma 54, anzia 54. Soma.
54 inasema,
Yohana
Yohana 8, hebu niende nilikuwa 7.
8:58. 8:58.
8:58 Yohana. Yeye akawaambia, amini amini nakwambia, yeye Ibrahimu asijakuwako.
58.
58 ndio hiyo.
58.
Ndio.
54.
54 inasema, Yesu akajibu akasema, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu, anitukuzaye ni Baba yangu ambaye mwanena nyie ni Mungu wenu.
Akajibu, utukufu wangu anitukuzao ambaye ni mwanena. Kwa hiyo Mungu wa Yesu ndiye Mungu wetu. Baba yake na Yesu ndiye Mungu wetu, sio Baba, Mwana na Roho.
Ndiyo, ndiyo,
Mungu wa Biblia ni Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
ndiyo.
Waefeso 1:3
Efeso 1:3 inasema, niko hapo kitabu cha Efeso
inasemaje? 1:3. Hakuna kwenye Biblia Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho kwamba wanaunda Mungu mmoja.
inasema,
Hayupo, na kama kuna mtu ana swali aje aulize. Kwenye Biblia hakuna Mungu Baba, hakuna Mungu Mwana, hakuna Mungu Roho. Una swali unakaribishwa. Hakuna mhubiri atakayesimama hubiri akuruhusu swali. Mshawahi kuona mhubiri anakuja anahubiri na anaruhusu maswali, lakini sisi tunaruhusu maadamu tu maandiko yaongee. Kwenye Biblia hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho wanaounda Mungu mmoja. Kama una swali ukae pale, unaruhusiwa uje tuonyeshe Mungu Roho anapatikana wapi kwenye Biblia. Soma,
Waefeso 1:3 Paulo anasema, atukuzwe Mungu, atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo.
anasemaje? Kwa hiyo Mungu ni nani? Yohana 20:17.
Yohana 20 Injili
17, kimbia. Injili ya Yohana 20:17.
Yohana 20 aya yake ni ya 17 inasema Yesu akamwambia, usinishike kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba, lakini enenda ukaambie ndugu zangu, napaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
17. Inasemaje? Akasemaje? Ati kwa hiyo Mungu wa Yesu ndiye Mungu wa Biblia. Kinyume na hapo umepotezwa. Mungu wa Yesu ndiye Mungu wa Biblia. Kinyume cha hapo, zaka na sadaka zako zinaliwa. Ni bora ule uende jehanamu tumeonepa. Kama una swali unaruhusiwa kukaa hapo. Mungu wa Biblia sio Baba, Mwana na Roho. Mungu wa Biblia ni baba yake na Yesu. Roho Mtakatifu sio Mungu Roho. Kwenye Bible kuna Roho wa Mungu. Msomaji,
Niko
nisaidie Mwanzo 2, Mwanzo 1:2.
Mwanzo 1 yake ni ya pili inasema, aya yake ni ya pili inasema, Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji.
Ndio, kimbia. Inasemaje?
Roho ya Mungu, Roho ya Mungu, Roho ya Mungu, Roho ya Mungu.
Soma vizuri, Mungu Roho. Mungu Roho. Mungu Roho. Warumi 8:9.
Warumi 8 aya yake ni ya 9.
Kimbia. Warumi 8:9. Mungu wa Biblia ni baba yake na Yesu. Una swali unaruhusiwa, maadamu tu maandiko. Usije na stori za kanisani kwako. Ukija ni maandiko tu. Stori za kanisani subiri Jumapili.
Warumi 8:9 inasema, Inasema lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Inasemaje? Lakini ikiwa Mungu Roho.
Roho wa Mungu.
Ikiwa Mungu Roho.
Roho wa Mungu.
Kwa hiyo kwenye Biblia tuna Mungu aliye baba yake na Yesu.
Ndio.
Tuna Yesu aliye mwanawe wa huyo baba. Tuna Roho Mtakatifu aliye Roho wa Mungu, sio Mungu mwingine.
Ndio. Ndio.
Wewe roho yako inaweza kawa kitu kingine.
Haiwezekani.
Nisaidie Danieli 2 na mstari wa kwanza.
Danieli 2:1.
Kimbia.
Danieli 2:1 inasema.
Inasemaje? Danieli 2:1.
Inasema ndipo mfalme akaota.
Danieli 2:1.
Danieli, ngoja nianze kwanza. Hata katika mwaka wa pili wa kumiliki kwake Nebukadneza, Nebukadneza aliota ndoto na roho yake ikafadhaika.
Labda wote kwani hapo Danieli walikuwa wawili.
Nebukadneza alikuwa mmoja.
Roho yake ni ipi sasa hapo?
Roho yake ni yeye mwenyewe.
Si ni yeye mwenyewe?
Ndio.
Kwa roho wa Mungu sio Mungu mwingine. Mungu hakutupa Mungu mwingine. Mungu ametupa roho wake. Msomaji, Wakorintho wa kwanza 2:10.
Niko. Haya, kuna swali hapa. Wakorintho wa kwanza 2:10 nisome kwanza. 2 yake ni ya 10 inasema.
Inasemaje?
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
Endelea.
Maana ni katika inasema, maana ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho wa binadamu aliye ndani yake?
Ni nani katika binadamu ajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyoko ndani yake?
Iliyo ndani yake. Hivyo hivyo na Mungu, na mambo ya Mungu hakuna yafahamue ila roho wa Mungu.
Ila kwa hakuna anayejua mambo ya Mungu ila nini?
Roho wa Mungu.
Na hakuna anayejua mambo ya binadamu ila roho ya nani?
Roho ya binadamu.
Kwa hiyo roho ya binadamu sio mtu mwingine. Mpe.
Karibu, una swali?
Asante sana. Rudi tena. Nataka kujua habari ya ni halali au sio halali kula nguruwe.
Nguruwe. Sasa hiyo ni mada nyingine. Hiyo ni mada nyingine, lakini kwa kusaidia nisaidie Hesabu 11 mstari wa 7. Hiyo ni mada nyingine. So hapa tunakaribisha uulize kwa mada ambayo tunayoongelea.
17 ngapi?
17, 11:7.
Hesabu 17, Walawi 11.
Walawi, sorry, Walawi 11:7.
Walawi 11 aya yake ni ya 7 inasema. 11 aya yake ni ya 7, kitabu ni cha Walawi inasema.
Inasemaje?
Inasema hivi, na nguruwe, na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato, ni mwenye miguu iliyopasuka, lakini hacheui, ni najisi kwenu.
Ati? Sasa hiyo Biblia sikuandika mimi. Hiyo Bible sikuandika mimi. Sasa kuna watu wengine wanasema Yesu katika Agano Jipya alivitakasa vyakula vyote. Nguruwe sio chakula. Yesu anasema, wanasema kwamba alivitakasa vyakula vyote. Katika mpangilio wa Mungu kuna vyakula alisema hivi vinaliwa, hivi haviliwi. Vinavyoliwa ni chakula, visivyoliwa sio chakula. Kwa hiyo kwa sababu sio mada ya leo, ujue tu hivyo, nguruwe katika orodha ya Mungu aliyoorodhesha sio chakula.
Kuna dukuduku jingine au unataka kuongeza swali, wewe ongeza tu.
Mungu ametakasa vitu vinavyoliwa.
Yesu aliulizwa kwa habari hiyo, akajibu kwamba msiite najisi kwa kimwingiacho mtu, ila kimtokacho mtu ndio najisi.
Ni Marko ngapi?
Aliulizwa kwa habari hiyo.
Marko 7.
Sasa pale Yesu alipokuwa anaongelea,
Tuisome.
alikuwa anaongelea nini?
Tuisome Marko 7 anaitaka yeye.
Soma.
Mstari wangapi huu?
Chakula kinacholiwa lazima kiwe kimetakaswa kwa neno na maombi.
Kama neno halijasema hichi kula, huruhusiwi kula.
Inasema hivi, Marko 7:18 inasema, akawaambia hivi, hata nyinyi hamna akili? Hamfahamu ya kwamba kila kilicho nje ya mtu kikimwingia hakiwezi kumtia unajisi?
Kimbia.
Inasema kwa sababu hiyo, hakimwingii moyoni, ila tumboni tu, kisha chatoka kwenda chooni. Kwa kusema hivi alivitakasa vyakula vyote.
Endelea hapo.
Inaendelea kusema aya 20, akasema kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi, kwa maana ndani ya moyo wa mtu huko ndiko utokako mawazo mabaya, uasherati.
Sasa uasherati unatoka ndani, unatoka kwenye chakula. Mawazo mabaya yanatoka kwenye chakula. Lazima uangalie context hapo, unachokitoa, unapotukana, unaposengenya, hiyo ndio inafafanua moyo wako ndani ulivyo. Kwanza hii sio maana ambayo imetuleta hapa. Tungeelewana kwamba kwenye issue ya Mungu tungekuwa tushaelewana hata issue za vyakula. Labda una swali, tumesema kwenye Biblia hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, wanaounda Mungu mmoja. Una swali uliza. Kwenye Biblia kuna Baba yake na Yesu, kuna Yesu kama mwanawe, kuna Roho Mtakatifu aliye Roho wa Mungu. Kama una swali uliza. Kama hapo swali hauna, niendelee kwanza.
Nakumbuka katika hili Yesu alisema kwamba nendeni duniani kote mkawafundisha wanafunzi wangu mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho. Sasa sijui hapo utaniambiaje.
Sasa Yesu anaposema mkawabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na Roho, ndio alisema ni Mungu mmoja.
Tusome Mathayo 28:19 inasema, basi enendeni mkafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Soma hapo. Inasemaje? Sasa swali kwako sasa, mpe mic, mpe na nani? Swali kwako, mpe na hiyo mic hiyo. Swali kwako sasa. Yesu anasema mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Swali linakuja kwako sasa. Andiko hili linasema Baba, Mwana na Roho Mtakatifu ni Mungu mmoja.
Kuna uhusiano gani sasa wa Baba, Mwana na Roho?
Uhusiano wa Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mpe mic.
Huwezi ukamwona Baba pasipo Mwana.
Mpe mic sasa.
Ukimwona Mwana umemwona Baba.
Mpe mic. Ameuliza kwamba kuna uhusiano kati ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Mwana Ndio.
Hapo nishafundisha nikasema Baba kamzaa mwanawe Yesu. Baba anatupa Roho wake Mtakatifu. Kwa hiyo Baba hatupi Mungu Roho. Baba hatupi Mungu mwenzake. Baba anatupa Baba alimtuma mwanawe. Unaona? Baba alimtoa mwanawe. 3:16 Yohana, kimbia.
Yohana 3:16.
Kimbia.
Inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee.
Kwa hiyo kuna Baba aliyemtoa nani?
Mwanawe wa pekee.
Kwa hiyo Baba alimtoa mwanawe, lakini Baba anatupa Roho wake, hatupi Mungu mwenzake. Kwa hiyo kwenye Biblia kuna Baba, kuna mwanawe ambaye ni Yesu, kuna Roho wake Mtakatifu.
Ndio.
Warumi 8:9, rudia hapo, labda kunielewa.
Warumi 8 8:9 Warumi nasema 8 yake ni ya 9 inasema, lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
9. Inasemaje? Ati?
Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu.
Kwa hiyo Mungu anatupa Roho wake. Mungu hatupi Mungu mwingine. Sasa nikuulize swali. Roho wako wewe ni mtu mwingine?
Roho yangu mimi sio mtu mwingine, ni mimi.
Basi kwa hiyo Mungu hatupi Mungu mwingine. Mungu anatupa Roho wake. Una swali lingine?
Swali bado lipo kwa sababu wanasema kwamba huwezi kwenda kwa Baba bila kupita kwa Mwana.
Ndio.
Sasa hapo ndio shida ilipo kwamba ukimjua yeye ndio umemjua Baba.
Ndio.
Sasa
Sasa hapo kuna tatizo gani?
Anaongea na simu. Yohana 14 na 14:6 Yohana.
14:6.
Yohana 14 aya yake ni ya 6. Ngoja nifike hapo.
Kimbia.
Kama huoni vizuri tumia hata simu tu bwana. Kwa sababu kama hauoni sasa
14, nipe simu.
unafanyaje? Na kama huoni unafanyaje? Yohana 14:6. 14:6.
Ndo naenda hapo, Biblia ndo nafunguka.
Changamka, changamka, changamka. Changamka.
Nakimbia hapo haraka. 14:6 Yohana inasema. Inasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia.
Rudia tena.
Mimi ndimi njia ya kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba.
Rudia tena.
Mtu haji kwa Baba.
Kwa hiyo kuna Yesu ambaye ndiyo njia ambayo lazima upitie kwenda kwa nani?
Kwa Baba.
Yesu ni njia ya kwenda kwa nani?
Kwa Baba.
Yesu sio Baba, Yesu ni njia kwenda kwa Baba. Na kwa imani ya Biblia huwezi ukakanyaga kwa Baba kama humwamini Yesu.
Ndio.
Mtu haendi kwa Baba pasipo kumwamini Yesu.
Ndio.
Sasa kuna wengine wanamkataa au wanamuita majina wanaojua wao, wakimtafsiri wao wanavyojua. Kwa hiyo mpe maiki kama ana swali tena. Kwa Mungu wa Biblia ni baba yake na Yesu. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Kuunda Mungu mmoja kwenye Biblia hayupo. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho kwenye Biblia hayupo. Mitume waliamini nini? Au Yesu mwenyewe anasemaje? Nisaidie Yohana 10:36, msomaji.
Naam.
10:36.
10:36 Yohana. Yohana 10:36 inasema.
Inasemaje?
10:36 Yohana inasema.
Msomaji, nimekupa simu hapo uone saa hizi. Unanikwamisha.
10:36 inasema.
Inasemaje?
Je, yeye ambaye Baba alimtakasa akamtuma ulimwenguni, ninyi mnamwambia unakufuru kwa sababu nalisema mimi ni mwana wa Mungu.
Kwa hiyo Yesu anasema yeye ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Yesu mafundisho yake popote hakusema kwamba yeye ni Mungu Mwana. Yesu katika mafundisho yake yote hakusema yeye ni nafsi ya pili ya Mungu. Yesu katika mafundisho yake alisema yeye ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Na hicho ndicho kilichomsababisha mpaka akafa. Injili hiyo ndio inayomtetemesha mpaka shetani. Injili hiyo ndio inayotikisa mpaka misingi ya ulimwengu.
Ndio.
Kwa sababu unaposema Yesu ni mwana wa Mungu, hapo shetani ndio anapotayarika. Unaweza kuwa umekaa hapa unaamini unayoamini ukawa unasikia uchungu, lakini huo ndio kweli. Yesu ni mwana wa Mungu, sio Mungu Mwana wala sio Mungu Baba. Msomaji, Yohana 19:6, kimbia
Niko 19:6 Yohana
kimbia kimbia.
Inasema basi wale wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomwona walipiga kelele wakisema.
Rudia tena.
Inasema basi wale wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomwona wakipiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe. Pilato akawaambia, mtweni nyinyi basi mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni hatia kwake.
Akawaambiaje? Endelea. Endelea.
Wayahudi wakamjibu, sisi tunao sheria na kwa sheria hiyo amestahili kufa.
Wakamjibu, Kwa nini?
Kwa sababu alijifanya kuwa mwana wa Mungu.
Kwa Yesu alistahilishwa kufa kwa sababu alisema yeye ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Kwa hiyo Yesu sababu za kifo chake ni kwa sababu yeye alisema ni mwana wa Mungu.
Ndio.
Sasa watu wa dini wa kipindi hicho, makuhani, Masadukayo na Mafarisayo wakaungana wakampiga mawe, wakamsulubisha, wakamuua.
Ndio.
Na hata Stefano mwenyewe alipigwa mawe baada ya kuhubiri ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Sasa msomaji useme huko. Sasa mitume walifunuliwa nini? Nisaidie Mathayo 16 mstari wa 13. Mathayo 16 na mstari wa 13, kimbia hapo.
16:13 Mathayo inasema.
Inasemaje?
Inasema basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
Akisemaje? Watu hunena kuwa mwana wa Adamu ni nani?
Inaona akasema, wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji,
Wengine wanasema Yohana Mbatizaji,
wengine wanasema Yeremia, wengine mmoja wapo wa manabii.
wengine Yeremia, Kama ndugu zetu Waislamu.
Akawaambia, ninyi mwanenena kuwa ni nani?
Akawaambiaje?
Simon Petro akajibu, Akamwambia, wewe ndiye Kristo, wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai.
Akajibuje? Akisema, Kwa hiyo Simoni anafunuliwa kwamba yeye ni Kristo, Yesu ni Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Endelea na andiko tuone Yesu anasemaje.
Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni
Akawaambiaje? Umeona sasa? Kwa hiyo Yesu anapofunuliwa, Petro anapofunuliwa, Yesu anasema baba yake ndiye aliyemfanyaje?
amemfunulia hayo.
Amemfunulia. Na huwezi ukaamini Yesu kama ni mwana wa Mungu kama hujafunuliwa na Mungu mwenyewe. Wengine eti ni Mungu mwana, wengine ni nafsi ya pili ya Mungu. Msomaji, sasa mitume wao waliamini nini?
Niko
Nisaidie Yohana wa kwanza 4:5.
Yohana wa kwanza,
4:5-4.
Yohana wa kwanza 5:4 inasema, 5 yake ni 4 inasema, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kushindako kuushinda ulimwengu, hiyo imani yetu.
Inasemaje? Inasemaje? Ndio.
Mwenye kushinda ulimwengu ni nani?
Ni nani?
Isipokuwa ni yeye aaminiye ya kwamba, yeye aaminiye ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Yesu. Yesu ni nani? Kwa hiyo anayeshinda ulimwengu ni yeye anaamini Yesu ni mwana wa Mungu.
Ndiyo,
Unaposema habari za kushinda ulimwengu, maana yake ni kushinda dhambi. Kushinda dhambi, huwezi ukashinda dhambi kama huamini kuwa Yesu ni mwana wa Mungu.
ndiyo,
Huwezi ukashinda dhambi kama huamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
ndiyo.
Utaomba sana, utajikatakata, utafanya na kufanya, utatoa sadaka unavyojua wewe. Usipoamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, dunia au dhambi huwezi ukaishinda. Usipoamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, hutashinda dhambi. Ndio maana unaenda kanisani, unasali, unanena kwa lugha, lakini unaporudi mtaani bado unaendelea kusengenya. Ni kwa sababu upo kwenye kanisa ambalo Yesu hayumo, kwa sababu Yesu yupo katikati ya watu wanaoamini. Msomaji, rudia Waefeso 4:4, kimbia.
Niko Waefeso 4:4 inasema, Efeso 4:4 inaanza kusema, mwili mmoja, mwili mmoja, mwili mmoja na roho mmoja, kama mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu,
Inasemaje? Ati Kwa hiyo tunaona kwamba mwili ni mmoja, mwili ni mmoja.
na roho moja.
Na kama mwili ni mmoja, mwili ni kitu gani? Nisaidie Wakolosai 1:18.
Wakolosai
18.
1:18 inasema, naye ndiye kichwa cha mwili, yaani kichwa cha kanisa.
Inasemaje? Kwa hiyo mwili ni nini?
Ni kanisa.
Kwa hiyo kanisa ni moja. Unapoona kuna makanisa 100 au makanisa 10 katika eneo, Mungu anatambua kanisa moja, na kanisa moja hilo ndipo kuna watakatifu.
Ndiyo.
Sasa msomaji, nisaidie kwanza Ufunuo Yohana 14:12.
Niko Ufunuo wa Yohana 14 aya yake ni ya 12 inasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu.
12. Subira watakatifu ati na nini? Kwa hiyo utakatifu ni kushika amri za Mungu na kumwamini Yesu.
Ndiyo.
Wengine leo wanasema amri za Mungu hazipo, zimeisha. Wengine wanasema amri za Mungu zimeisha, wakati tunaambiwa kwamba watakatifu wanashika amri za Mungu na imani ya Yesu. Wengine wameamua kubagua amri, zingine wanashika, zingine hawataki. Wameamua kushika amri baadhi, zingine hawataki. Msomaji,
Niko
Kutoka 28:8.
Kutoka 20 aya yake ni ya 8 inasema, Kutoka 20 aya yake ni ya 8 inasema, ikumbuke siku ya Sabato itakase.
Hiyo ni amri ngapi?
Ya 4.
Katika amri ngapi?
10.
Makanisa si wameshirikiana kuivunja?
Kabisa.
Si wameshirikiana kuivunja?
Ndiyo.
Aya, nisaidie Kutoka 31:15.
Kutoka 31 15.
15.
31 aya yake ni ya 15 Kutoka inasema, kazi itafanywa kwa siku 6.
Inasemaje? Rudia tena.
Kazi itafanywa kwa siku 6, lakini siku ya 7 ni Sabato ya kustarehe kabisa, takatifu kwa Bwana. Kila mtu atakayefanya kazi hiyo kwa siku 6 atauawa.
Hakika yake. Mungu ndiye atakayefanya kazi hiyo, sio mwanadamu.
Ndiyo.
Atafanya kazi hiyo.
Sasa msomaji, tumeona kwamba watu sasa wamebadilishiwa Mungu, wamekaa miungu migeni.
Niko. Ndiyo.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho.
Ndiyo.
Kutoka 20:3.
Kutoka 20 20 yake ni ya 3 inasema.
3. Inasemaje?
Inasema usiwe na miungu mingine ila mimi.
Usiwe
na miungu mingine ila mimi.
Rudia tena.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Alisaidia katekisimu hapo. Ukurasa wa 16.
Katekisimu ya maswali na majibu inayotokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki.
Inasemaje?
Ukurasa wa 6 unasema.
16.
Ukurasa wa 16. Utatu Mtakatifu. Katika imani ya Kikristo, fumbo kwa yote ni fumbo la Utatu Mtakatifu. Tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, na Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Hao ni wangapi?
Walakini kuna Mungu Watatu.
Hao ni wangapi? Rudia tena hapo.
Inasema tunaamini kwamba Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Kutoka 20:3.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Rudia hapo kwenye katekisimu.
Mungu Baba ni Mungu, Mungu Mwana ni Mungu, Mungu Roho Mtakatifu ni Mungu.
Kutoka 20:3.
Usiwe na miungu mingine ila mimi.
Waefeso 4:6.
Inasema Mungu mmoja, Mungu mmoja, naye ni Baba wa yote aliye ndani ya yote.
Kwa hiyo kwenye Biblia kuna Mungu mmoja, na huyo Mungu ni baba yake na Yesu.
Ndiyo.
Yesu ni mwana wa huyo Mungu.
Ndiyo.
Roho Mtakatifu ni roho wa huyo Mungu.
Ndiyo.
Hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Una swali? Njoo kaa hapo uulize. Kuna mtu ana swali? Hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho kwenye Biblia. Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali? Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho ni Mungu mgeni ambayo haikutambulika. Ibrahimu haikuijua, Isaka haikuijua, Yakobo hakuijua, Yesu hata haikuijua. Lakini kuna manabii walifunuliwa, akina Danieli, akina Yohana walifunuliwa, wakaambiwa kwamba hii miungu itakuja kuingizwa. Sasa watu wa leo wanaenda makanisani Jumapili, wanasomewa mistari miwili, siku inaisha, muda mwingine nabaki ni kurukaruka na kucheza cheza, ati Yesu ni Bwana. Kama wampenda Yesu sema amen. Yesu anataka umpende, uanze kumwimbia amen. Msomaji, 14:15 Yohana
Niko Yohana 14:15 inasema, Inasema 14 yake na 15, mkinipenda mtazishika amri zangu.
inasemaje? Sema amen.
Mtazishika amri zangu.
Ukimpenda Yesu Utashika amri zake, sio kwenda kuimba ati kama unampenda Yesu sema amen.
Mtazishika amri zangu. Luka Kimasai.
Ati Luka Kimasai. Injili ya nani wanaimbaje vile?
Injili
ya Yesu inapepea. Injili ya Yesu inapepea.
Bendera yake Yesu.
Bendera ya Yesu inapepea. Inapeperushwaje sasa? Na amri zake hamtaki. Mnasema zimeisha. Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali? Kwa msomaji, Kwa sababu tunaona hivyo wengine wameingia hata kwenye mafundisho ya ajabu.
Niko.
Wengine wameenda kwenye mafundisho hata ambayo hamtukuzi Mungu, hamtukuzi Mungu. Nisaidie Marko.
Marko
6:7.
Marko 6:7 inasema.
Inasemaje?
Inasema akawaita wale thenashara, akaanza kuwatuma wawili wawili, akawapa amri juu ya kutoa pepo wachafu. Akawakataza wasichukue kitu njiani.
Rudia hapo.
Akawakataza wasichukue kitu njiani.
Rudia tena.
Akawakataza wasichukue kitu njiani isipokuwa fimbo tu, fimbo tu, wala mkate, Wala mkoba, wala pesa za bindoni.
Kimbia. Kimbia.
Lakini wajifunge viatu.
Tembea.
Wakisema msivae kanzu mbili. Akawaambia, Mahali popote mtakapoingia katika nyumba kaeni humo hata mtakapotoka mahali pale.
Akawaambiaje?
Na mahali popote msipokaribishwa ninyi wala kuwasikiza, mtokapo huko kung'uteni mavumbi yaliyo chini ya miguu yenu kuwa ushuhuda kwao. Wakatoka wakahubiri kwamba watu watubu, watubu, watubu.
Inasema wakatoa pepo wengi, wakatoa pepo wengi, wakapaka mafuta watu wengi.
Unasemaje? Ati Simama. Kwa hiyo tunaona mitume walipoagizwa, Yesu anawaambia wasichukue chochote, wasichukue chochote ila nini?
Ndiyo, ila fimbo tu,
Ila fimbo. Wasichukue hata nguo, wasichukue hata mkoba, wasichukue hata pesa.
hata pesa.
Lakini wanapoenda tunaona kwamba wakatoa pepo wakawapaka mafuta. Swali msomaji, nakuuliza swali sasa, kama Yesu anawakataza wasishike kitu chochote, haya mafuta waliyabeba kwenye nini?
Niko. Ndiyo. Mi sijui hayo mafuta walitoa wapi,
Haya mafuta waliyabeba kwenye nini?
mi sijui,
Sasa watu wanatumia andiko hilo na kuhalalisha kuuza mafuta. Injili ya leo hatutabarikiwa. Chukua mafuta haya, nyunyiza kwenye duka lako, ati ndio upate wateja. Biashara hii nyunyiza mafuta. Tunaona kwamba Yesu anawaambia watakapoenda wasichukue chochote, wasichukue nguo, wasichukue hata fedha, ila watakapokaribishwa waingie, wasipowakaribisha wakung'uta mavumbi. Tunaona wamewaombea wagonjwa wakawapaka mafuta. Sasa ndio nakuuliza msomaji, wale mafuta walibeba kwenye nini?
Hata sijui.
Sasa manabii wa leo wanatumia andiko hilo na kuhalalisha uuzaji wa mafuta, wanatumia andiko hilo kuhalalisha uuzaji wa mafuta. Mafuta ni kitu gani kwenye Biblia? Mafuta ni kitu gani kwenye Biblia? Msomaji, nisaidie Yohana wa kwanza 2:20,
Niko. Waraka wa kwanza wa Yohana 2:20 2:20 inasema ninyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, ninyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, ninyi mnajua vyote, ninyi mnajua vyote.
2:20. Inasemaje? Ati ati sasa hao wanapaka mafuta huko, wanapaka mafuta huko Jumapili, wanajua vyote,
Sijui, hawajui.
wanajua vyote. Rudia andiko.
Inasema ninyi mmepakwa mafuta na aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote.
Kwa hiyo mafuta yanapakwa na aliye mtakatifu, yanapakwa na mtakatifu.
Ndiyo,
Mafuta yanapakwa na Mungu mwenyewe kupitia nini? Roho yake. Kupitia nini?
Roho wake.
Roho yake. Luka 4:17, kulia 17.
Luka 4:17 Luka inasema akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta.
Inasemaje? Akasema soma vizuri kwa nguvu msomaji. Simama kwa Roho wa Bwana ndiye anayekutia mafuta, na anapokutia mafuta maana yake anakufundisha kumjua Mungu, anakufundisha kumjua Mungu.
Ndiyo,
Lakini watu leo wanaenda makanisani kuuzia mafuta, wanaenda makanisani kuuzia vitambaa. Injili hata ambayo mitume hawakufundisha, injili ambayo mitume hawakufanya. Nisaidie Matendo 10:38, 38, 38, unasemaje?
Matendo 10, Matendo 10 yake na 38 nasema 10:38, niko hapo.
38. Fikiria.
Habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta, jinsi Mungu alivyomtia mafuta.
Sasa Mungu alikuja na mzeituni akampaka Yesu
Inaendelea kusema kwa Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Mungu anapaka mafuta kwa Roho Mtakatifu. Wewe unapomwamini Yesu, Mungu anakupaka mafuta kupitia Roho yake Mtakatifu, na mafuta hayo yanakaa ndani yako.
Ndiyo.
Mafuta hayo yanakaa ndani yako, na yanapokaa ndani yako yanakufundisha habari za Mungu, yanakufundisha habari za Mungu, yanakuweka karibu na Mungu, yanakufanya mjue Mungu. Sasa wengine mnapaka mafuta, mnajikuta mnapofusha hata macho yenu ya kiroho. Ni hapo hapo tu mafuta, nifanikiwe, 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 yaani kwamba nifanikiwe, nifanikiwe. Yesu mwenyewe anasema masikini hawatakoma, masikini hawataisha, masikini hawatakoma. Nisaidie Kumbukumbu la Torati 15:11.
Kumbukumbu la Torati 15 aya yake ni ya 11 inasema kwa maana maskini hawatakoma katika nchi milele, Hawatakoma katika nchi milele.
Kilia inasemaje? Ati Kwa hiyo kama wewe umeandikiwa hivyo, tegemea kwamba utakuwa maskini, uende kwa madinani, paka mafuta ikiwezekana oga, chukua chumvi kama mganga wa kienyeji kama unavyojua. Lakini Mungu kama maandiko kwamba wewe ni masikini, ni masikini. Lakini hata Mungu alitoa utaratibu wa namna watu kwa Mungu kufanikiwa. Mungu alitoa utaratibu hata namna watu wa Mungu kufanikiwa. Msomaji, tukiwaambia Mungu anasema, si Mungu tuwaambia kwamba Mungu anasemaje ili ufanikiwe.
Niko. Ndiyo. Ndiyo.
Isaya 58 mstari wa 5 Na mstari wa 5.
Isaya 58. Isaya 58 58:5 inasema, je, kufunga namna hii ni saumu niliyoichagua mimi?
Na mstari wa 5 tulia. Inasemaje? Tulia.
Je, ni siku ya mtu kujistaabisha nafsi yake? Ni kuinama kichwa na unyasi na kutunga na kutanda nguo za magunia na majivu yake?
Endelea. Tulia. Tulia.
Je, utasema ni siku ya kufunga na kukabiliana na Bwana? Je, saumu niliyoichagua si ya namna hii?
Hapana, sasa tusikie.
Kufunga vifungo vya uovu, kuzilegeza kamba za nira, kuacha huru walioonewa, kwamba mvunje kila nira.
Kuacha uovu, Kuacha huru walionewa,
Je, sio kuwagawia wenye njaa chakula chao?
Rudia tena.
Je, si kuwagawia wenye njaa chakula chako?
Rudia tena.
Je, si kuwagawia wenye njaa chakula chako?
Kanuni ya Mungu lazima wasaidie wahitaji. Unapowasaidia wahitaji, Mungu naye anakubariki. Mungu naye anakubariki kwa sababu Mungu anawajali sana watu wanaowajali wahitaji. Ile wewe usipomjali mhitaji, wewe kwako ni Mungu naye lazima akupe kisogo. Endelea na andiko.
Inaendelea kusema, je, kuwagawia wenye njaa chakula chako na kuwaleta maskini waliotupwa nje ya nyumba yako. Umwonapo mtu aliye uchi, mvike nguo, wala usijifiche na mtu mwenye damu mmoja nawe.
Endelea.
Ndipo nuru yako, ndipo nuru yako, ndipo nuru yako, ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itakapoonekana mara, na haki yako itatangulia.
Rudia tena. Rudia tena. Rudia tena. Endelea. Endelea.
Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde.
Kwa hiyo unapofanya mambo hayo, Mungu naye anakuwezesha. Na ndio maana shangaa kuna watu ni wapagani, hawajui, hawamjui Mungu, lakini wanafuata kanuni hiyo na wako mbali sana kimaisha. Ni wewe tu unayejiita mlokole na bado una ubinafsi. Kwa hiyo Mungu wa Biblia ni baba yake na Yesu. Yesu ni mwana wa Mungu.
Oya, geuzia kule kule, geuzia na kule pale.
Kwenye Biblia hakuna Mungu Mwana, hakuna Mungu Roho. Una swali? Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali? Kuna mtu ana swali? Mungu wa Biblia ni baba yake na Yesu. Unapoingia kwa Mungu wa uongo, lazima mafundisho yao ni ya uongo, na kuna mafundisho mengi sana ya uongo. Ni kwa sababu tu hatuna muda, na ndio maana hatuwezi tukaongea yote, lakini tungepata muda tungejaribu kufunua uongo. Sawa, una swali? Kama una swali kaa pale.
Maiki ipo huku, njoo huku nikupe maiki.
Kama una swali nenda kae pale. Unaona, kwa hiyo watu wamegeukia injili nyingine. Injili ya kweli ni Yesu ni mwana wa Mungu, lakini watu wamekataa injili hiyo, wameingia kwenye ibada za kutunga, wameingia kwenye ibada za kutunga, ibada ambazo hazitambuliki. Sasa Yesu anasema unapojua ukweli na usifuate, hapo ndio kuna hatari. Unapojua ukweli ukaacha, hapo ndio kuna hatari. Kuna siku itakayofika mtajua kabisa kwamba kuna wahubiri wanaingia mtaani na watu pengine hata kuwasikiliza kwa sababu ya imani mnazoamini. Ndio maana tunapofundisha tunaruhusu, ikiwezekana mwite hata mchungaji wako, mwite hata padri au askofu yoyote. Kwenye Biblia hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho. Kwenye Biblia kuna Roho wa Mungu, kuna Mwana wa Mungu. Kama kuna mtu ana swali anaruhusiwa kuuliza.
Kama hakuna swali, sisi tutafunga, tutakutana kesho. Kuna mtu ana swali kabla nijafunga? Ina maana swali hamna.
Wameelewa.
Wameelewa. Ukimya nao ni jibu. Ukimya nao ni jibu. Ukimya nao ni jibu. Kuna mtu ana swali? Hakuna Mungu Baba, Mungu Mwana wala Mungu Roho. Kama una swali uliza. Kesho tupo. Ukiwa na swali unaruhusiwa kutuuliza. Kama hakuna basi itabidi unyamaze milele, maana tusije tukaondoka ukasema wale ni wazushi, wale wanadanganya, wale ni waongo. Maana bado tuko hapa. Unaweza ukamtetea Mungu Roho, njoo mtetee. Kesho tutamfunua huyo Mungu Roho anavyotoa sekeseke makanisani. Watu wanaingiwa na Mungu Roho, wanasema kwamba ni Roho wa Mungu. Kesho tutamfunua huyo Mungu Roho, muone anavyotesa kanisa la Mungu, anavyosumbua watu wa Mungu. Watu wanajua kwamba ni Mungu Roho, kumbe ni mashetani.
Ndio.
Kama hakuna swali, sisi tutafunga. Msemaji, tufunge.
Niko. Tufunge. Tumalizie Ezekiel 33:1 nisome.
Hiyo tuache kesho.
Okay.
Tutasoma kesho.
Amina.
Haya, tunaweza tukafunga. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni, tunasema asante Bwana kwa neema hii. Umetupa nguvu na kibali cha kuweza kufika mahali hapa. Tumeweza kunena neno lako Bwana bila kufichwa kama ulivyotuagiza. Ni kazi yako Bwana kuokoa kupitia Roho yako Mtakatifu. Sisi kazi yetu ni kunena kama ulivyotuagiza. Bariki watu wako katika eneo hili. Tunaomba ee Bwana ukasema nao kupitia Roho wako, ukatia muhuri maneno haya ndani ya mioyo yao, wawezeshe Bwana kuweka badiliko la kweli ndani yao kwa ajili ya ufalme wako. Waandae Bwana kwa ajili ya ufalme wako, ili utakaporejea Bwana tukulaki wote pamoja. Bariki kila mmoja, bariki kazi zake, na yule aliye na magonjwa Bwana ukamponye. Tunaomba ni kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Amen.
Asanteni.